Anzu.
Jioni njema mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Jana serikali ya Jubilee, mtazamaji, ilipasua mbarika na kusema kwamba itaanzisha upya usajili wa Wakenya kote nchini. Sababu kuu hapa ni katika ile swala la utatuzi wa usalama, kumaanisha kwamba wanataka kumtambua kila Mkenya kando na kujua kwamba kula na kuishi na kufanya kazi, na vile vile wanajenga daftari jipya la usajili. Ndio maana leo basi kwenye swali la kauli yako tunakushirikisha kwenye taarifa za KTN leo mtazamaji, na tunakuuliza je, usajili upya wa Wakenya ndio suluhu ya tatizo la usalama humu nchini? Unadhani usajili upya wa Wakenya ndio suluhu ya tatizo la usalama ambalo linalotukumba hivi sasa? Kushiriki ni rahisi, tuma ujumbe wako ukianza na neno ndio au la kwa nambari 22155. Nambari ni 22155. Tuanze na vidokezo.
In its all forms and manifestations must be fought and will be fought firmly and aggressively.
Huku msako ukiingia miji mingine nchini, wito watolewa kwa operesheni kutekelezwa kwa njia ya ustaarabu bila unyanyasaji.
Nilishikwa ni Al-Shabaab na akaniweka kwa jela kwa mwaka 3. Wakati nimeweka jela kwa mwaka 3, nilisilimu nikiwa kwa jela.
Je, wale waliozuiliwa mateka kisha kuachiliwa na Al-Shabaab maisha yao yameathirika vipi?
Chombo changu kilianza kuzama nyasini, kitumbua kilikuwa kimeingia mchanga, and the river between my brain was under siege.
Talanta ya vipaji hivi huishia wapi baada ya tamasha hizi za muziki nchini? Na michezoni, washindi wa mbio za London wawasili nchini na kupata mapokezi murwa katika uwanja wa ndege wa JKIA. Barabara kabisa mtazamaji, asante kwa kuchagua KTN leo. Kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amewataka maafisa wa polisi kuzingatia sheria wanapoendeleza operesheni ya kuwasaka washukiwa wa ugaidi na wahalifu. Usemi wake unakuja saa chache tu baada ya operesheni ya kuwasaka wahamiaji haramu na vile vile wahalifu kubadili mkondo hapa jijini Nairobi na kuanza kutekelezwa nyumba hadi nyumba katika mtaa wa South C. Wakazi wa Nairobi wana imani huenda visa vya kigaidi huenda vikapungua, hasa pale usalama utakapoimarishwa katika mitaa mbalimbali. Mwanahabari Mohamed Mahmud alitembelea mtaa wa South C ambako msako huo ulikuwa ukiendelea.
Ni baadhi tu ya vizuizi vilivyoko katika eneo la South C, ishara tosha ya operesheni dhidi ya wahamiaji haramu na washukiwa wa ugaidi. Jana usiku, maafisa wa polisi walianzisha msako huo wa nyumba hadi nyumba katika mtaa huu ambako raia wa kigeni waliopatikana bila stakabadhi walikamatwa. Barabarani, magari yalifanyiwa ukaguzi ili kuimarisha usalama.
Kwa hivi sasa mimi nimekata tiketi, nataka kuelekea safari, lakini kukata pale unakuwa na wasiwasi, maana kwambiwa barabarani itakuwa tatizo, na tayari hata huyo mtu ambaye anataka kusafiri naye ana cheti kile ambacho amezaliwa nacho, lakini wasiwasi upo bado.
Wakazi wameonyesha kuwa na imani na msako huo, wakisema kuwa itasaidia pakubwa kupigana vita na ufisadi, lakini vilevile wameitaka idara ya usalama kuwa na uadilifu wakati wa kuendeleza msako huo.
Tunafurahia, we are happy, we are safe. Tunaona kazi inaendelea mzuri sana ya, na tunataka waendelee hivyo hivyo.
Huku hayo yakijiri, amri imetolewa kwa wakimbizi ambao hawajasajiliwa nchini kurudi katika kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma.
Those who want to travel in groups, for example, can do so, but should obtain escort from the police or inform the Department of Refugee Affairs so that escort can be arranged for them.
For my part, while crime in its all forms and manifestations must be fought and will be fought firmly and aggressively, nonetheless, this has to be done within the framework of the Constitution.
It will be dangerous for us as a state, as a nation, to hurriedly conclude or get into conclusions as to What needs to be done in this fight against terrorism. I think it is a sensitive debate, and I urge, if possible, all the players in the industry or the citizens of this country, when they are debating the question of terrorism, to be cautious and alert.
Idara ya masuala ya wakimbizi nchini imepinga vikali madai ya kuwalenga jamii ya Wasomali katika operesheni zinazoendelea maeneo mbalimbali nchini. Taifa la Kenya lina takriban wakimbizi 600,000, wote ambao wanatakiwa kurejea katika kambi za wakimbizi. Operesheni hiyo inaendelea katika miji mbalimbali humu nchini ikiwemo Mombasa, Meru, Nakuru na Naivasha. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Hujuma dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab zilipoanza kuendeshwa humu nchini, hisia mseto zimekuwa zikijitokeza miongoni mwa Wakenya, wengi wakipinga shughuli hiyo. Lakini mtazamaji, je, unayafahamu madhara ambayo kundi hilo limeweza kusababisha, ima iwe kupitia mauaji au wanapokuteka nyara? James Gichohi na mwenzake Daniel Wanyoike ni mateka wa hivi karibuni kunusuriwa kutoka mikononi mwa Al-Shabaab. Wamesimulia mahangaiko ambayo waliopitia katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Ili kuyaelewa masaibu haya basi na kinachohitajika ili kuyarejelea maisha ya kawaida, tumeweza kuzungumza na mateka wa awali wa Al-Shabaab Yese Mule pamoja na wataalam na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Alipopiga guu la ukombozi, ukombozi kutoka minyororo ya magaidi. Ni rahisi sana kwa tabasamu hii kukuhadaa ukadhani yuko salama, lakini yaliyofichika nyuma ya tabasamu ya James Gichohi na mwenzake Daniel Wanyoike si ya kutamanika.
Kuja hapa Somalia, mahali ya Dobeli, nilishikwa ni Al-Shabaab na akaniweka kwa jela kwa mwaka 3.
Muda wote huu yamekuwa maisha ya mahangaiko, mateso, hofu na mafadhaiko,
Nilishirimu nikiwa kwa jela, ndio Al-Shabaab waliachilia mimi.
masaibu ambayo ilikuwa vigumu kuondoka hata walipopata uhuru wao. Safari nzima kutoka Somalia hadi nchini Kenya walionekana kupotelea kwenye lindi la mawazo, wasiamini kwamba hatimaye walikuwa huru.
Seen people shot in front of them and slaughtered, not just shot, slaughtered in front of them. Even you cannot expect that person to really be coherent, to really be in their right sense of mind.
Japo imepita miezi 8 tangu Yese Mule kunusuriwa kutoka mikononi mwa Al-Shabaab, picha ya aliyopitia bado haijafutika kwenye fikra zake. Anawakumbuka vyema James na Daniel, kwani kwa muda wa mwaka mmoja unusu kabla ya yeye na Frederick Wainaina kuachiliwa huru walihangaishwa pamoja.
Kwa wakati wote mikono huwa imefungwa na padlock na minyororo ile ya mbwa ama ile minyororo ambayo Kenya huwa tunaitumia kufunga gates. Ile mnyororo huwa umefungwa katika mkono, unawekwa padlock, alafu unakuja kwa mguu pia unawekwa padlock so that una limit ile your movements.
Unapomweka binadamu katika mazingira haya, bila shaka maisha yake pia hubadilika.
Pengine inaweza kuwa mtu tu anatembea mchana, anaanza kuona kama kuna watu wanamfukuza, ama pengine mtu amemshikia bunduki anataka kumuua na hayupo pale, lakini katika mawazo yake anamuona yule mtu na hata anaweza kupiga makelele.
My best advice to them, first of all, is to keep their families closer more than they have ever done, because that's the biggest support base you're ever going to get.
Na huku serikali ikiendesha hujuma dhidi ya kundi hilo gaidi linalowahangaisha Wakenya, walichosalia nacho James Gichohi mwenye umri wa miaka 53 na Daniel Wanyoike mwenye umri wa miaka 28 ni tumaini kwamba siku moja picha hii itafutika na ukurasa mpya kufunguliwa maishani mwao. Mateka zaidi bado wanasakwa na KDF. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo, na leo kwenye swali la kauli yako kushirikisha tunakuuliza, je, usajili mpya ama usajili upya wa Wakenya ndio suluhu ya tatizo la ukosefu wa usalama humu nchini? Unadhani usajili upya wa Kenya ndio suluhu kwenye lile tatizo la usalama ambalo tulionalo hivi sasa? Tuma maoni yako kwa nambari 22155, nambari ni 22155, alafu tutakupa matokeo kamili ya kauli yako, alafu tukiweza pia tusome wawili watatu ambao wameweza kutuandikia.
Tukiendelea na taarifa nyingine, tume ya huduma mahakamani JSC ilitekeleza majukumu yake kulingana na misingi ya katiba na bunge halikuwa na ruhusa yoyote ya kuhitilafiana na kazi yake. Mtazamaji, huu ndio msimamo wa majaji watano ambao walikuwa wakisikiza kesi iliyohusisha mvutano baina ya bunge na tume ya huduma katika mahakama JSC uliohusu uchunguzi ama kuchunguzwa kwa aliyekuwa msajili wa mahakama Gladys Boss Shollei. Aidha, jopo lililobuniwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwachunguza makamishna wa JSC kuhusiana na swala hilo waliagizwa wasichukue kiapo, kwani Rais Uhuru Kenyatta alikiuka agizo la mahakama alipounda jopo hilo. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Ni katika mahakama hii ambapo makali ya sheria yalionekana. Majaji watano waliosikiza kesi inayohusu mvutano kati ya tume ya huduma kwa mahakama JSC na bunge kumhusu aliyekuwa msajili wa mahakama Gladys Boss Shollei ilionyesha ni nani msema yote katika masuala ya sheria.
Parliament's constitutional powers of oversight do not amount to a right to subjugate, micromanage, control, or direct the JSC.
Majaji hao aidha walieleza uzito wa hatua ya bunge kujadili majukumu ya JSC licha ya mahakama kutoa agizo lililowazuia kufanya hivyo.
Any decision made or action taken in defiance of a lawful court order is null and void.
That the resolution of the National Assembly to transmit the petition to the President in defiance of a court order is null and void and is hereby quashed.
Bunge lilionekana kuingilia kati kuchunguzwa kwa aliyekuwa msajili wa mahakama Gladys Boss Shollei mwaka jana alipotuhumiwa na JSC kwa kuhusika na ufisadi. Na baada ya kujadili swala hilo bungeni, wabunge wakatoa pendekezo kwa Rais Uhuru Kenyatta kuunda jopo la kuwachunguza makamishna wa JSC. Na japo rais aliunda jopo hilo, mahakama imefutilia mbali kuundwa kwake.
We issue an order prohibiting Justice Retired Aaron Gitonga Ringera, Jennifer Shamala,